Aje, hope uko safi kabisa, karibu sana. Ni wakati mwingine murwa sana ama wakati mwingine mzuri sana. Tupo hapa ndani kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zinakuinspire.
Naam.
Of course kila siku tunakuja hapa tukiketi hapa ni kukuletea story ambazo zinakuinspire na pia story ambazo labda haukuzijua kwa sana ama ulizijua kwa uchache uchache, na sisi ndio maana tunakuja hapa kupiga mdahalo kiasi kiasi kupiga mastori bana, tuone inakuwaje bana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii ni Fresh Podcast. Asante sana.
Mhm.
Mimi naitwa Shaban Francis, alafu na mwenzangu Mr. Fazul Khalid kutoka Habari 254 na pia Bonga Tube. So ni baadhi ya watu wawili watatu ambao tuko hapa kukuletea story, lakini pia kumbuka zatufuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Lakini mimi nasema Fazul Khalid, hebu jitambulishe bwana.
Fazul Khalid. Bana, mi naitwa Fazul Khalid, wengine wananiita Sauti ya Mjomba, na kuna channels ambazo tunajaribu kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Habari 254 TV kwenye mtandao wa YouTube, na vile vile kwenye mtandao wa YouTube pande mwingine tuko na Bonga Tube, na vile vile mtandao mengine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko na Habari 254, Bonga Tube, Habari 254 TV, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Khalid.
Okay. Okay, amina sana bwana.
Yes.
Inakuwaje bingwa?
Poa sana mzee.
Ukapiga t-shirt la Yanga ni la Simba.
Ah, mi ni mwananchi mzee.
Au mwananchi.
Unajua kitambo unajua nilikuwa fan sana wa wekundu wa Msimbazi.
Okay.
Sasa vile walianza tu kuzingua zingua hivi, mi nikachukua 50 zangu nikasepa na kijiji bana.
Ukaenda kwingine.
Sasa mimi ni mwananchi sasa.
Wewe kwa zile timu za Uingereza kule. Wewe unashabikia timu gani wewe?
Mhm. Mimi Arsenal mzee.
Arsenal. Ah, unaudhi sana.
Mzee wa mimi ni mzee wa Arsenal.
Unajua ni kazi imetuleta hapa, lakini kama sio kazi ungetoka kama mwanasiasa fulani nimeona ametoka kwenye kiti, alikuwa anahojiwa.
Eh, ah, kama umecharuka. Eh.
Alikuwa anahojiwa alafu akakasirika.
Ah.
Akatoka kwenye live, tena ilikuwa live kwa TV kubwa sana nchini.
Mm.
Sikupenda hiyo idea lakini
Oh, nilimuona ni nani huyu jamaa Jubilee Jeremiah Kioni sio?
ule Kioni.
Eh, nilimcheki.
Uliona vile alitoka?
Eh, nilimcheki.
Alitoka vibaya sana.
Walikuwa na Farah Maalim sio?
Yeah.
Mhm.
Niambie bro, lakini kumekuwa na trending sana story nyingi ambazo zimekuwa zikitrend sana.
Niko poa. Ah, kuna vitu vingi ambavyo vinafaa tuvizingatie ama tuviangazie. Ya kwanza tuko na rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, the Kinyara guy, fellow Kenyans eh?
Okay, the Kenyara. Fellow Kenyans.
Eh, ni jamaa wa nguvu pia eh, hata saa hii ukiangalia vizuri unapata kama kuna wengi ambao wanamlilia, wanasema kuwa bana, tungepata nafasi huyu jamaa tena angerudi ndio angalau achukue tena hatamu ya uongozi muhula wa tatu
Oh, maana sana. Mimi nampenda sana. Yeah. Anaona yani kuna baadhi ya Wakenya wanaona angerudi mambo yangekuwa sawa.
kitu kama hicho mm.
Si kama saizi labda the way.
Wanasema kuwa ni kama Rais Ruto anazingua, lakini pia Waswahili huwa wanasema kuwa kila shetani na mbuyu wake.
Kwa hivyo hata yeye pia kuna
Sasa Ruto anaweza kuwa na mibuyu miwili, Uhuru maybe alikuwa na mbuyu mmoja ama mibuyu kadhaa ama minne kadhaa, unaelewa?
ama minne. Huwezi jua.
Yeah, so watu wanasema kuwa mambo hayako sawa, na Uhuru Kenyatta juzi alikuwa maeneo ya Abuja nchini Nigeria.
By the way, kule Abuja niliona ametembea. Ilikuwa ni mkutano gani huko? Alikuwa na mkutano fulani.
Ilikuwa ni Abuja military, sijui kitu kama hicho
Kitu na niliona alikuwa kwa kambi ya wanajeshi.
ya kambi ya wanajeshi, na alipata kuhudhuria hafla ile na vile vile kuhutubia hadhara ambayo ilifika sehemu zile.
Yeah, sure.
Lakini sasa ukiangalia vizuri, ulikuwa unapata kama yuko na muonekano mpya ambapo watu wameanza kuspread zile figisu figisu, na vile vile wanajaribu kutilia shaka afya ya Uhuru Kenyatta.
Yeah, sure.
Kwa maana ukiangalia zile picha ni kipara wakati huu, na ni kitu ambacho sana sana Uhuru hakukuwa anafanya, yani kunyoa nywele awe kipara zaidi, hajazoea kitu kama hicho.
Yaani jamaa hajazoea hivi.
Alafu pia ukimwangalia vizuri unapata kama uso wake ni kama mashavu yamefura fura hivi, unaona.
Aha.
Sasa kuna wengine ambao walikuwa wanasema kuwa maybe inaweza kuwa ni athari za mfumo fulani ambao huo unatumika na madaktari kutibu ugonjwa wa saratani.
No, ugonjwa wa kansa.
Sasa huo mfumo unaitwa chemotherapy.
Chemotherapy. Sasa mpaka umenyolewa kabisa mpaka nini?
Sasa chemotherapy huwa inavuruga mtu, inafanya unapoteza nywele.
Oh, yani si haunyolewi, ni ile, oh, ni ile kipimo.
Haunyolewi, lakini unapoteza nywele.
Aha.
Sasa chemotherapy ni kama unakuwa exposed
Yeah, nimekupata. Du.
to some chemicals, rays, vitu kama hivyo. Sasa huo mfumo huo unaua seli.
Oh, za
Seli zile zinafanya kansa inasambaa.
nywele ikue. Oh, okay.
Unaona? So in that process unapata kama mtu anapoteza,
Yaani nywele zote zinaisha.
yeah, anabaki kipara.
And then hata ilinishangaza sana kwa sababu si kawaida akienda kuonana na wale wakubwa wa kijeshi na nini, alikuwa amelivalia lile ni Godfather.
Kofia, Godfather.
Sidhani kama mara ya kwanza kuona hivyo, na mwanzo mimi sidhani kama ni heshima pia, lakini labda kuna kitu kama alikuwa anaficha ficha hivi, kwa sababu labda kuna watu baadhi wangejua kwamba bana, unajua siku hizi kuna mabloggers kibao sana ambao wakikuona wanaweza kupiga picha pa pa pa, alafu jamaa wakafanya nini na nini, wakaizoom nini, tukajua.
Kuna No. Wakaisambaza. Na kulikuwa na story pia kule mtandaoni, kuna watu walikuwa na spread figisu figisu, wanasema kuwa kuna uwezekano rais mstaafu ni mgonjwa, na baadaye msemaji wake ambaye anajulikana kama Kanze Dena akajitokeza paruanja na kusema kuwa hamna kitu kama hicho.
Okay.
Unaona?
Mdosi uko fresh.
Mdosi ni kama yuko freshi, lakini unajua alisemalo lipo, kama lipo linajiongea tu mdogo mdogo, you never know.
Na kama halipo lipo njiani. Mi I think labda hata msemaji huo labda Kanze nadhani alikuwa anaficha tu kwa sababu of course labda alikuwa anataka iweke tu private private hivi, lakini sidhani kama aweke faragha, alikuwa anataka ionekane ijulikane, kwa sababu unajua of course Wakenya of course wataongea na italeta maswali.
Faraga iweke faragani, eh? Italeta stories nyingi.
Nadhani akajaribu kufunga, lakini kama limesemwa lazima kuna ushahidi pia, na lazima yani lazima kama halipo vile umesema, huenda kuwa inaweza kuwa lipo njiani labda. Ila tunamtakia by the way nafuu bana, kama ipo nafuu.
Good health, eh? Good health. Unajua Uhuru pia ukimwangalia vizuri ni jamaa ambaye alijaribu kupambana kuhakikisha kuwa maneno yako sawa, ijapokuwa alivurugwa na naibu wake ambaye wakati huo alikuwa ni William Ruto.
Yeah.
Unaona? Sasa hata Uhuru Kenyatta pia kuna wakati fulani aliwaikiri akasema kuwa haingekuwa ni uwepo wa Raila Odinga, yeye ajui mahala angekuwepo. Kwa ajili Raila Odinga inaonekana pia alimsaidia sana baada ya naibu wake kusepa, unaona?
Nadhani nadhani ndo maana yake akawa anampambania sana pia hata apate nafasi.
Kitu kama hicho. Ya, kitu kama hicho.
Na hadi sasa ni marafiki wakubwa sana. Wale jamani marafiki wakubwa.
Ah, ni washikaji bado.
Ah, washikaji noma.
Ah, mi na doubt, na doubt.
Washikaji noma. Ah, washikaji. Yaani former president na Raila. Ah, washikaji noma.
Uhuru na Raila.
Ah, washikaji noma. Unajua hata hii time ya siasa walikuwa wanataka nani au wanataka huyu nani aingie hapo. Na alimpigania sana. Ukumbuke hata majukumu ya naibu alikuwa anamwachia yeye sometimes.
Alimpambania.
Mpaka dunia inaona kwamba nini na nini na nini. Na najua hata saizi ni watu ambao wanapambana sana. Yaani watu wanapambana, wana marafiki wakubwa sana. Maniga wakubwa sana wale sana.
Ah. Unajua sasa kuna wengine pia walikuwa na mkejeli aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kwa ajili hiyo issue imefanya muonekano wake umebadilika zaidi. Sasa anakaribia kufanana na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Sasa wengi wakaanza kumkejeli, wengine pia wanasema kuwa kwa wale ambao hawaelewi athari za kile ambacho tunachokiita chemotherapy ndio wanaweza mkejeli Uhuru Kenyatta, lakini kwa wale ambao wanajua hawezi dhubutu kumkejeli ama kumcheka, unaona, ama kumkebei.
Okay. Hawezi kwa sababu of course kuna watu wanatumia hiyo chance labda kujitafutia labda umaarufu, yani kujifanya kwamba wanajua sana kwamba bana jamaa ana maisha. Nadhani by the way, kama hujui usibishane. Of course, lakini hivyo umesema, nimeona jamaa, mimi unajua nilikuwa nafikiria jamaa huwa ananyolewa. Lakini kama ni zile ni kile kipimo lakini kama ni kile kipimo ambacho kinasababisha mpaka nywele inapotea, zile seli zinakufa mpaka nywele haitoki, unakaa kama kipara zaidi. Basi noma bro, noma. Kwa sababu hawezi jua yani Kando na hiyo basi lazima inadhuru vitu vingi sana pia.
Chemotherapy. Chemotherapy huwa very dangerous tuseme kwa
Lazima basi kando na seli lazima kuna vitu vingine basi inadhuru pia.
Yeah, ukiangalia vizuri kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia kwa wale ambao wameshapitia mfumo kama huo kuhakikisha kuwa wamepata afueni.
Eh bana wewe.
Yeah. Pole.
Haina noma.
Tukiendelea endelea, kuna shule fulani humu nchini. Labda kama unaweza dadavua niambie ni shule gani, kwa maana kuna mtihani ambao unaendelea wa KEPSEA, sio
Wa KEPSEA. KEPSEA, unajua sisi hatujui mambo na KEPSEA.
KEPSEA?
Sisi tulikuwa tunajua ni KCSE ndio ilikuwa KCSE na KCPE ndio ilikuwa inafanyika hizi time, lakini sasa hizi hakuna vitu kama hivi.
Sisi tulikuwa tunajua KCSE na KCPE, si ndio? So inasemekana kuwa wanafunzi wamefanya mtihani feki
Ni shule kwa kule Moiben sub county kule Uasin Gishu, Uasin Gishu kule.
Uasin Gishu, bonde la ufa kule, sio?
Kule ni kwa rais. Kule kwa rais kule.
Aha.
Uasin Gishu kwa rais kule, si ndio?
Aha.
Kuna shule mbili, tena shule mbili, si shule moja.
Shule mbili.
Shule mbili ambao jamaa wamekamatwa. Wanafunzi walifanya mtihani kwa siku 3 wakamaliza. Baada ya kumaliza ndio unagundulika ule mtihani ni fake.
Ah, sasa iweje mzee?
Yaani unaona kama vile kulikuwa kuna KCS, KCPE ama KCSE. Unajua sisi ni wa 2015, sisi ambao tuliibia. Lakini sisemi ilikaja nikakamata. Ile ilikuwa.
Mlipewa kakitu eh?
Ah, tulipewa karatasi zote.
Eh.
Hamkupewa nini?
Ah.
Yaani tutaizungumzia baadaye kwa TBT. Anyway, sasa hawa jamaa walipatiwa mtihani wakamaliza.
Naam.
Baada ya kumaliza ndio inagundulika kwamba ule mtihani ulikuwa fake. Na ni tu private school, lakini jamaa amekamatwa director, lakini mimi nadhani wahusika wakuu, mimi nikadhani labda huenda hizi shule haziko registered, ndio maana hazikupokea labda ule mtihani.
Wahusika wakuu.
Mimi nadhani,
Na sasa huu mtihani ambao wameufanya umetoka wapi?
wajua, kama huko registered hauwezi pokea ule mtihani wa serikali, kwa sababu ule mtihani ni wa serikali, unatoka kwa ofisi za serikali unaletwa shuleni kwenu. Kwa sababu zile shule ni private, huenda wale jamaa, kwa sababu nilikuwa nafikiria huenda wale jamaa wamekuwa kilagai wazazi kwamba hii ni shule nzuri, tuko registered, unaona, tuko registered kila kitu, lakini ikifika wakati wa kupata ule mtihani hawana njia, hawana nafasi, watapokeaje ule mtihani?
Ah.
Hawawezi. Sasa ndo maana ni kama nikafikiria hivyo labda, kwa sababu utapatiaje wanafunzi mtihani feki? Tena wewe ukiwa umeletwa na serikali mtihani ukapatia wanafunzi wakafanya, kuna haja gani serikali ije kukamata? Kwa sababu kama director amekamatwa saa hizi hawa wawili.
Unajua mimi swali ambalo najiuliza bado, huu mtihani waliutoa wapi?
Mimi nadhani walitengeza, sikutengeza tu.
Kutengeza alafu tumie zile nembo za KNEC, KEPSA, vitu kama hivyo.
Ah, ndo hivyo nembo eh. Sasa jamaa si wanaangalia tu vile mtihani ule umetengezwa, kama KCSE hizo wakati enzi zetu mtihani ukiletwa ni ule ule. Kuna wala kukule dhari hata cyber, jamaa anaenda kule cyber anaambiwa anatumia ile mbinu, ile mtihani unatengenezwa hivi, hizi nembo unaweka nembo hivi, alafu wewe ni mwanafunzi hata hujui hizo nembo, wewe unajua nembo gani? Walimu wenyewe hawajui hizo nembo. Tena huwezi bishana, mtihani umefika, huwezi sema ah bana hii nembo haikai original, hata haujui original ni gani. Kwa hivyo inaweza kuwa wale jamaa wametumia cyber.
Hai.
Ona siku hizi jamaa wanatumia cyber sana. Mimi nimeona jamaa anatumia cyber mpaka kutafuta, unasikia jamaa anatafuta mpaka birth certificates nini.
Ehe.
Maniga wanaenda cyber.
Ah.
Kuna mniga baadaye kuna kazi mahali nimemuona. Kuna mniga mahali kazi fulani, ya jamaa fulani.
Mniga eh? Eh.
Ako kazi mpaka sasa hizi huwa namuona barabarani anafanya kazi.
Serious.
Lakini mimi najua alichorewa hiyo.
Ha?
Alichorewa tena certificate yake nini na akaitishwa.
Wazee wa mchongo eh?
Akaitishwa na mdosi, jamaa akachorewa nini kwa cyber fresh, jamaa hajaenda shule. Alimaliza class 8, hajaenda form 4 nini, hajafanya form 1.
Astaghfirullah.
Jamaa akamtengezea nini form 4 fresh nini certificate, jamaa mpaka akapata B plus hivi.
Ah. Eh.
Ah, basi jamaa yuko kazi mpaka asubuhi, kila asubuhi nikitembea nikienda shughuli zangu namuona.
Serious.
Mniga wangu lakini siri ambayo ni siri, ndio maana hata huwa naambia watu, mimi huwa naambia watu kitu kimoja.
Niga yuko tu busy.
Watu wasinileweshe. Siku watanilewesha zile siri nitazitoa ni nyingi sana. Moja kati ya siri ni hiyo.
Utazivujisha.
So
Hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vinafanyika humu nchini. Sasa watoto wame sit for fake examinations.
hivyo bana ndo wameharibu siri yao.
Wasimamizi ni kama wamekula hela, wamepiga hela, hela ndefu hiyo.
Nakula hela na hela fresh kwa sababu wale wanalipia hela nyingi sana. Anyway, but Ni aibu kubwa sana. Ila Wakenya sasa hizi wanatafuta mbinu yote ya kula bwana. Nataka kanisani jamaa wanaiba, msikitini watu wanatafuta mbinu yote ya kuiba. Kwa hivyo hata shule somo ajabu. Somo ajabu.
Ah. Kuna hiki kitu ambacho tunachokiita femicide, eh?
Femicide.
Femicide nini kwako mzee?
Hii
Kwa ufahamu wako, eh? Femicide nini?
Ufahamu wangu ni so, kuua mtu bila, so suicide. Suicide ni ile mtu amejinyonga, amejiua, lakini ile ni ile mtu labda ametekeleza mauaji kwa mtu, labda mtu amekuua, ameua sana sana watoto wa kike, na ni labda kwa kupitia
Ah. Watoto wa kike. Ah. Unajua huwa kuna homicide, mauaji ya kinyumbani pale.
ya kinyumbani, sure.
Kuna infanticide, mauaji ya watoto wadogo, infanticide,
Oh, fantasy. Oh, nice.
Alafu tuko na femicide, mauaji ya watoto wa kike.
Hiyo femicide. Watoto wa kike.
Unanielewa?
Yeah, sure.
So inaendelea. So kulikuwa na nini hapo, takwimu ambazo zinaonyesha kuwa kwa 67, 97 women wale ambao wameuawa.
Wanawake 97. 97 in 90 days. In 90 days. Yaani kwa miezi 3 kila siku kumekuwa kuna mwanadada anauawa. For 90 days.
Ah.
Basi 90 days 97 kumaanisha kuna siku mbili, kuna siku kuna wawili basi wanauawa, siku nyingine siku wawili, siku nyingine mmoja mmoja.
Noma mzee. Wanauawa.
In 90 days you can imagine wanawake 97.
Hiyo ni idadi kubwa mzee.
Na ukiangalia idadi ambao wamekuwa wakienda si wanawake wengi si wakubwa, ni hawa wadogo wa shule, hawa wa college, wa universities.
Wadogo wadogo. Hao ma Gen Z sawa.
Yani ma Gen Z tu. Ukiangalia ni mademu wa shule, wote ni mashule, wote ni wa shule, ni wa university. Unakuta demu ako 20, 22 to 24 years. By the way, anaangalia 22 to 24 years.
Imagine hiyo 97, eh? Au ni documented, eh?
Document wenyewe wanajulikana.
Unadhani kuna zile zinaenda undocumented?
Of course zipo tena nyingi sana ambazo mimi nakwambia, ona huku ndani ndani kuna vitu zina happen sana, hata labda huku unakuta haziko documented, zile nini hazijapelekwa kule, hizo visa vimebaki hapa hapa tu, vimekanyagiwa hapa hapa.
Imekanyagiwa.
But I think at this rate, if you see 97 ndio ziko documented, you can imagine zile ambazo haziko documented, bro, ni more than 97, ni even more than 100, because every day every day kumekuwa na hizo sana. Na kwanza ukiangalia ni mademu ndo wanaenda, na ukiangalia ni mademu wana percent kubwa wanakufia labda kwa boyfriend zao, wengine walienda kwa sponsors wao, wengine unasikia visa ni ati huyu demu alikuwa anadate jamaa fulani akamzingua.
Ah. Yeah,
Ona, so pia percentage kubwa ni mahusiano pia, unakuta mademu pia mahusiano na hizo mambo na makafara pia hizo, wivu wa kimapenzi, lakini pia hata sana sana sio wivu sana sana pia mademu, kuna mademu, baadhi ya mademu wanajua kucheza na vijana wengi.
Uwivu wa kimapenzi, eh? Ah.
Unakuta demu ako kwako, ako kwangu, alafu wewe umemfanyia vitu vikubwa sana.
Naam.
Sasa wewe ukiona amekuja kwangu na kukumbuka kuna vitu umemfanyia,
Na feel vile nimekuwa wasted, eh?
kuna watu wana feel wasted. Na si wanaume wote. Wale kuna wanaume kama mimi nikiwa na demu, hata kama nimemfanyia vipi, bana nimemjengea nyumba, nimemnunulia ndege, amehepa na mchizi mwingine, fresh, haikuwa yangu hiyo. Ah, usilazimishe bana.
Na tuseme kwa mfano kama umemnunulia simu, hata kama ni iPhone 16 ama 15, ama tuseme kwa mfano umemnunulia gari, alafu aamue asepe, aishie na jamaa fulani.
Wewe umenikumbusha kama hii ya Keranta na huyu jamaa anaitwa nani? Huyu jamaa comedian Flaqo. Flaqo wa Keranta alimpatia surprise ya gari.
Yes.
Wakati walizinguana, akamwambia oya, ukija uje na pikipiki, panda bike, acha gari hapo.
Serious. Na hiyo au ilikuwaje? Tuseme ile hali ya yeye kumpatia yule mwanadada gari, kumnunulia gari, eh? Inamaanisha kuwa logbook aliandika kwa jina lake, sio?
Of course wanaume wengi wanafanya hivi.
Ah.
Wanaume wengi wanafanya hivi. Hawezi andika logbook. Wewe lakini wewe utaandika labda.
Wewe unaweza fanyaje?
Sana. Naandika jina langu.
Ah?
Jina langu. Lakini nitamwandikia, lakini kama nataka kumkupa ile lakini kiroho safi na kuandikia kama nimefanya kwa sababu ya kupenda nakupa.
Unajua? Ah, but hebu kuwa na msimamo mzee. Tuseme kwa mfano uko kwenye mahusiano na mwanadada fulani, alafu ukaamua kumnunulia, inaweza kuwa ni kamera, simu, hata gari la kifahari, ama hata umpatie, umzawadie kitu cha kifahari, eh? Alafu mzingwane.
Wewe itakuwaje? Utaenda kuchukua vile vitu ama?
Mimi namwachia. Mimi nadhani wajua sisi mara mingi binadamu tunasahau kitu kimoja.
Mm.
Huwa tunasahau kuna wakati mtu alikuwa mzuri. Kuna wakati mtu alikutendea mazuri.
Ah, mm.
Na nadhani hiyo ndio kasoro ya sisi binadamu. Unakuta mtu kuna wakati yule wakati unamnunulia hiyo gari ama unamnunulia hiyo kamera ama unamnunulia kitu cha gari.
Mm.
Unafikiri wakati huo wewe ulikuwa unamchukulia, umemchukulia ni mtu wa maana sana. Ni mtu labda kama ni mpenzi wako umempenda, amekuwa mwaminifu, amefanya nini.
Mm. Mm.
Baadaye kwa barabara mnakuja mnazinguana, of course hazikosi.
Mm.
Mikosi haikosi, labda mnakuja mnakosana. Mimi namwachia.
Unamwachia?
Hatari safi.
Ah, Francis wewe vile nakujua mzee. Wewe unaweza sema nipe ufunguo wa gari.
Gari, longi hizi nguo zangu, nini na nini, kamera, laptop, simu, kabambe, no, nenda piko.
Aha. Simu enda pekupeku kwenu.
Lakini mimi nadhani namuacha kwa sababu of course mimi namuacha. Namwambia bana nenda bana.
Mm.
Hakuna kizuri kama hicho. Mwambie nenda bana. Mpe mwache aende nacho kama yani kama uliumpa uliumpa. Kwa sababu usimpe mtu kitu alafu baadaye ni kama ni 50-50 kwamba ukinikosea nitakichukua.
Mm.
Hata Mungu pia hapendi hiyo.
Kwa hiyo hiyo ya Flaqo ilikuwa kitu serious ama ilikuwa ni kiki hivi?
Aya, Flaqo haikuwa kiki. Flaqo alimuitisha.
Mm.
Kamwambia bwana vipi? Songa kwa songa na miguu yako miwili iliyokuleta hapa hivi.
Vile nani huyu jamaa huyu bingwa anaitwa Director Trevor alivyomfanyia Eve Mungai.
Unaona pia.
Aliamua akachukua channel zote na logins eh?
Of course. Lakini sasa unajua sasa hiyo yao ni tofauti.
Kivipi mzee?
Mimi naona yao ni tofauti kwa sababu yani yao ni tofauti kwa sababu Mungai Eve
Kivipi Shaban? Mm. Mm. Mm.
alikuwa ni kama ni image kwa Trevor, yeye ndio alikuwa ndio kila kitu na nini, lakini akasema bana, huyu demu naweza mtumia tukapata hela.
Mm.
Kwa hivyo wewe ni kama ni image, na kama natumia huyu kama chambo hivi mpaka uweke utumie kila kitu chake, jina nini na nini, picha yake nini, yeye kwa kamera, yani kama chambo fulani hivi
Mm. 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 Kwa hiyo nyuma ya pazia nani Trevor alikuwa nyuma ya pazia.
ndio kila kitu.
Sasa alikuwa anatumia Eve kama chambo.
Exactly, yani ni concept kila kitu, lakini akaambia Mungai Eve bana, mimi nakutumia ndio kama chambo, lakini nikikutumia hapo hapo ndani kama chambo pia wewe utakula.
Mm. Mm-hmm.
Kama vile unaweka nini kwa chambo ukaenda kuvua samaki, si inakula hiyo samaki inakula.
Aha. Yeah. Naam. Aha.
Mpaka hivyo sasa, yani nakutumia kama chambo, lakini ujue mimi ndio kila kitu, mimi ndio master, lakini ila hapo hapo utakula.
Mm.
Lakini alipoamua kuenda basi ndio hivyo, wewe nilikuwa nakutumia kama chambo na chambo, wewe ni chambo.
Oh. No.
Sasa chambo
Mm.
ikakubwa na kubwa tilapia shike nyangumi, nyangumi kate.
Mm.
Unaelewa? Hana na hiyo nini? Mimi nina hii kama na ujanja wangu na kila kitu.
So I think hiyo ndio reason kufanya Eve kuwa king'ang'anishi vile, sio?
Kwa kuzaka alijua.
Tuseme king'ang'anizi eh?
Ng'ang'ania.
Ah, because watu walikuwa na expect maybe ingekuwa ni issue ambayo wangepeleka hadi kotini.
Alijua. Na ndio maana hata hakufikiria kwenda kotini.
Eh.
Juu angeenda angeshindwa. Because mimi ndio ni kama mimi nikufungulia account alafu nikwambie nataka kukumanage.
Ah. Mm.
Au tukikosana mimi nichukue vitu vyangu niende alafu uende unipeleke mbele.
Mm.
Haiwezi bana.
Itakuwa ni ngoma.
Hauoni, you don't know that bana. Hiyo ni yangu.
Mm.
I'm the one who was using you kufanya kutafuta hizi hela, but nilikuwa nakutumia si vibaya, kwa uzuri, kwa sababu mimi ushaona kuna ma investors wana hela.
Mm. Naam.
Anaweza kuja hapa akakwambia bana, mimi niko na idea ya kufanya kitu fulani, lakini mimi siwezi, ila wewe unaweza.
Mm.
Na mimi niko na pesa, wewe huna pesa, lakini kufanya hicho kitu kufanikisha wewe unaweza.
Uweze.
Unaelewa?
Mhm.
Unaekelea hizo hela. Mkija mkikosana, jamaa anachukua hela zake anaenda.
Ya. Mm.
Ni zako. Ama vipi?
Anakuacha kama unahangaika, sio?
Sasa anakuachia ule ujuzi wako, lakini mawaidha, hela, nini, kila kitu, magari kwa ufanikishe hilo jambo.
Aha. Rasilimali zote wamechukua.
Anachukua, huwezi mpeleka kotini. Ati haya, amechukua hela zangu, amechukua zile pesa tulikuwa, anakuja kwambia haya, hizo hela zilikuwa za nani?
Mm.
Zako. Idea ilikuwa nani? Yako.
Yako. Mm.
Mimi nilikuwa nafanya kazi gani?
Mm.
Wewe ulikuwa unafanikisha hiyo idea yangu, lakini juu tulikosana, nikachukua gonja zangu nikahepa.
Mm.
Tosha.
Noma.
Naomba ndio hiyo.
Kulikuwa na issue fulani pwani mwa Kenya, maeneo ya Mombasa.
Mombasa, Kenya.
Mombasa, Kenya. Kuna kijana ambaye anajulikana kama Bruce. Sasa kijana huyu alionekana kwenye video fulani akimkebei na vile vile kumtusi Gavana mstahiki wa gatuzi la Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir. Sasa kwenye video hii amemtusi gavana, vile vile akatusi familia yake kwa ujumla, na natumia maneno ambayo si rafiki, yani language that is not friendly, yani ni mpioro.
Yeah, maneno machafu.
Unajua mpioro ni mtu ambaye anatumia lugha chafu.
Mpioro.
Mpioro, yeah.
Mpioro.
Sasa tabia hiyo inaitwa upioro.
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 Kwenye tabia za upioro.
Tabia za upioro.
Chaneni kabisa.
Sasa jamaa akamtusi vibaya zaidi, alafu akaamua akafanya nini? Akaupload ile video kwenye mtandao wa kijamii. Na nilikuwa nasikia hapo kama anamtaja pia Mama Zamzam.
Nimtaja.
So ni kama kuna uwezekano alikuwa anatumiwa. Unaelewa? Kufikisha ujumbe fulani.
So kuna watu walikuwa wanamshawishi fanya hivi hivi.
Kitu kama hicho eh. Kuna mtu ni kama alimtuma, akamwambia nenda ufanye hivi na hivi na hivi, alafu kushamaliza
Hela fulani.
nitakupa hela fulani.
Nitumie.
Yeah, so jamaa akaamua aka execute kitu kama hicho, alafu aka upload hiyo video. Alafu baadaye genge la vijana wakamvamia katika makazi yake Bruce, wakamchukua. Sasa Bruce, kulingana na jinsi anavyoeleza, anasema kuwa kuna genge la vijana ambao walikuja
Kwake.
katika ploti mahali anapoishi jamaa, wakamchukua. Hata watu katika ploti wanauliza, "Ah, mnampeleka wapi?" Anasema, "Ah, huyu jamaa huyu ni wetu, tunaenda tu kuongea naye hapa fresh, atarudi tu."
Rafiki yetu.
Unaona? So kile ambacho kilifanyika, jamaa huyu alienda akapigwa na hawa vijana, akalawitiwa.
Kafanywa ki Nani?
Hey, imekatika ama?
Unaambia tu kweli.
Nimesikia tik.
Ndio kweli.
Ah, ilikuwa na autofocus.
Ikata. Bila rekodi bado.
Sasa jamaa alienda au vijana walienda wakamlawiti, wakampeleka kwa room fulani, wakamlawiti, wakampiga. Sasa ni kama walikuwa wanajaribu kumwadhibu. Alafu kwa mujibu wa kijana huyu pia alikuwa anasema kuwa baadaye, baada yeye kulawitiwa na hao vijana ama genge la vijana, kuna simu ilipigwa na anasema kuwa yeye anajua sauti ya nani? Ya gavana wa gatuzi la Mombasa, gavana mstahiki Abdulswamad Sharif Nassir.
Gavana.
Akasema kuwa alisikia kama anaongea na hawa vijana, anauliza, "Ah, mmemaliza kazi?" "Ah, tumemaliza mkuu." Sasa mkuu akasema sawa, wacha niwatumie lunch.
Yeah.
Unanielewa? So inamaanisha kuwa kuna pesa fulani hawa watu walifanya nini?
Of course pia kabla mtu akuja kufanyia kitu kama hicho akulawiti ni ngumu tu from nowhere.
Walitumiwa.
Lazima kuna, of course kuna mtu, hatuwezi sema ni nani, lakini lazima kuna mtu alichangia hilo jambo. Lakini Bruce pia hakufanya poa. Kando pia alifanya madhira mabaya. Mimi I think si idea poa. Sisi ambao tuko na influence. Kama unajua uko na influence, kama una influence, nadhani usitumike vibaya kufanya kitu kama hicho.
Naam.
Hata kama ndio upendi mtu ama ulipwa, usifanye kitu kama hicho. Mimi I think first the guy hakufanya kitu poa. Pili pia wale waliomlawiti pia sidhani kama walifanya kitu poa. Nadhani haikuwa vizuri, ingetumika nini nyingine, kwa sababu pia kuna vile kuna hizi stories za of course kama defamation na nini na nini.
Yes, yeah.
Umetusiwa, umefanya kitu fulani, unaweza ukaripoti na ukapata haki ama vipi? Lakini for you guys ama kwa watu ambao labda pia siku hizi kuna mashabiki, ushakuta kuna mtu kuna waweza kuta labda ni mafans wa ule gavana, labda ni mafans, labda waliudhika tu wakaamua, bana, huyu gavana tunampenda sana na nini, mbona huyu jamaa anamharibia, wacha sisi tuende labda tuchukue ule mniga tufanye majina tufanye kazi.
Tumfanyie kazi eh?
Ila pia of course kwa sababu kwa video ilionekana alikuwa anatusi yule gavana na familia, lazima pia dunia itasema nani nani nani, vitu kama hivyo. Ama pia hii kitu iko scripted, lakini hata jamaa wamejipanga, hawa jamaa, hiyo story kufanyika hivyo, you can't do that, haiwezi kufanya hivyo rahisi.
Unajua kuna wengine walikuwa wanasema kuwa maybe ni mahasimu wa kisiasa ama the political enemies wa Abdulswamad Sharif Nassir walichukua advantage of that situation, wakaenda wakafanya hivyo, alafu sasa ndio isemekane nani ni gavana mwenyewe.
Gavana. Na of course na imemharibia hata kama kuna watu wengi, hata kama ushahidi utatoka na nini na nini, kila kitu kitatoka, hata kama alikuja wazi akasema Hawezi fanya kitu kama hicho na hajahusika. Kuna percentage kubwa sana, mimi nakwambia kubwa sana, ambayo ilichukua ikaamini kwamba bana, huyu jamaa alifanya kitu kama Ni yeye.
Amehusika.
Hadi saa hizi unajua ni yeye, na nadhani hiyo ni win kwa maadui wake, na nadhani maadui wake walikuwa wanataka hivi. Hiyo ni win tayari kwa maadui zake. Na of course labda uchaguzi ambao unakuja, kuna baadhi ya watu ambao watasema bana, huyu mwamba
Yeah, watatumia jambo hilo kama
alifanyia kijana wetu mambo fulani mabaya, na of course inaweza kuleta impact, inaweza leta impact kubwa sana.
Lakini Wakenya ni watu wa kusahau haraka sana.
Mbaya. Shida ni hivyo. Shida sisi tutakuja tu. Shida wa Kenya ni hela hela, alafu ndio hivyo.
Ha?
Amebadilika, hana ubaya huyu.
Wakenya vile saa hii wanasema Ruto ni one term president, one term president. Na hii come 2027 utaona kama wana line up kumpigia kura.
Wacha 2027. Wana next 2026 hapo hivi. Ngoja utaona. Mwamba atakuwa amefanya fanya kusafisha safisha safisha haya mambo ambayo tumekuwa tukilalamika nini na nini. Hata mafuta waweza kule na hata 60 liter.
Ah, mzee.
Ule mwamba ule. Anatoka box baada ya miezi 6 hivi. Ilikuwa 2027 hivi. Hamsimami ni hivi bana, ule jamaa kumbe hata alikuwa anasumbuliwa na kichwa bana, alikuwa kumbe nini na nini, wa. Wa. Ona. Na ni kitu ambacho by the way mara mingi pia viongozi wanatucheza bana. Viongozi wanatucheza sana siku hizi. Wanatufanyia hivyo bana, lakini ikifika karibu karibu hapo mambo yanakuwa poa.
No.
Hata barabara utaona barabara zinaanza kutengenezwa na hawa watu wenu hiyo siku karibia karibia hapo ndio barabara hapo haimaliziwi, inafikishwa mpaka pale, hapo mafundi wanaambia tu bangaizeni hapo tu, bangaizeni hapo.
Muiwachie tu na hapo.
Mjifanye tu mko busy busy mna nini na nini. Hapo anakuja anawaambia mimi mkinirudisha, unaona hawa jamaa nataka wamalizie barabara mpaka kule sijui waweke nini na nini, waelewa?
Noma mzee.
Hiyo tena inakwama, mnapambaa mnakaa hivi wajinga, mnaweka ndani tena. Tena miaka 5 ingine mnateseka na hizo barabara. Of course I think ni mistake ambayo tunasahau. So Afrika, dunia tunasahau pia, kwa sababu hata nchi zingine tunaona vitu kama vina happen.
Alafu unajua baadaye kukatokea fikisu fikisu ya kuwa kuna wale ambao wanajaribu kumhonga kwa ajili, unajua issue hii imeenda hadi kotini, wanajaribu kumhonga kijana huyu ndiye angalau akisha kuwa amedrop hiyo kesi kwa maana wanaona itawaweka pabaya.
Yeah, sure.
Sasa sijui, okay, bado sijathibitisha, lakini kuna zile stories kule mtaani zinasema kuwa kuna wale ambao wanafanya wame reach out kwa huyu jamaa.
Wanataka wamlipe. Oh, mpe hela atulie.
Kitu kama 5M hivi, 1M hivi.
Mita 5.
Lakini unajua sasa kuna wengine ambao wanasema kama ni 5M wewe chukua. Unajua what normally happen, eh? The moment you take that money, that will be the end of you because you will never live to enjoy that money.
Mita 5.
Unaweza pewa mita 5, sio? Lakini sasa kesho tena wakuinda wachukue hizo pesa zote, itakuwaje? Na already unajua umesha withdraw kesi.
Na kwanza ukisha drone hivyo.
Umesha withdraw kesi kule mahakamani, na vile vile pia huwezi jitokeza kuambia watu walinihonga wakanipa 5M, eh? Alafu baadaye wakuja tena wakaninyang'anya. Sasa ile 5M walinipatia ndio imenipelekea mimi kwenda kule mahakamani kutoa kesi.
Utakamatwa. Utakamatwa kwa sababu sasa itakuwa sasa ni ulifanya kama corruption hivi. Ile 5 million kama enyewe kama ni hivyo kwamba wanaweza kuja wakakurudia, hiyo ndio noma. Ila
Shaban, we tuseme kwa mfano we 5 million sasa unaweza fanya nao nini?
Mita 5.
Kipaumbele chako, eh?
Kipaumbele.
Niambie.
Mimi kipaumbele changu ni kuboresha mazingira yangu ya kama studio hivi.
Kama gani?
Bonge.
Bonge la studio, sio?
Bonge la studio.
Iwe na vifaa vya kisasa.
Yaani bonge, yani chochote mwangu ukiingia pale mpaka wewe mwenyewe kama ukiingia pale mpaka ukiingia hivi mpaka una lazima uite guide akuelekeze.
I see.
Kama ni vyombo ni mic za kisasa, kama ni nini za kisasa, mashine za kisasa, location ukiingia ya kisasa.
Kwa hiyo tuseme kama ni 5M unaweza tafuta shamba mahala fulani.
Shamba, siendi kukodisha. Sitaki tabia kukodisha hiyo. Kodisha tena ni mambo mengine. Tafuta tu shamba mahali fulani hata kama si town hapa hivi, hata nje town pale. Nikalitengeza fresh, nikatafuta shamba poa, nikajenga studio moja kali hivi.
Naam.
Hata kama na uwezo, of course 5 million si nyingi sana kwamba utatengeza sijui ati gorofa nini na nini. Ni sehemu tu, ni simple tu, lakini ila ni sehemu ni simple ambayo haijamaliza hela. Au sasa nili equip sasa na kamera, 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 kamera. Of course kamera pia najua zina ni ghali saa hizi. Unaweza pata hata kamera nne tayari zishakula hiyo mita 5. Kwa hivyo of course ni studio tu, ni setup ni simple ila lina vyombo angalau yani.
Kama ni kamera ya 500,000 hivyo angalau kuliko zile kamera za 100,000 moja, 500,000, 300,000, 400,000 at least. Of course nadhani naweza kufanya hivyo. Ama Maldives, piga sherehe huko.
Nini? Au pige sherehe. Utendee mwili haki, sio?
Nikaingia huko nikapiga nini na nini na nikarudi huko nikaendelea na story huko.
Bana, kulikuwa na story fulani pia. Kuna polisi fulani kule sehemu za Ukambani ambaye alikuwa likizoni.
Polisi.
Polisi. Na sidhani kama ni polisi wa trafiki. Sasa polisi huyu akaamua akaja maeneo ya Nairobi, akaanza kucontrol trafiki, magari ya trafiki.
Sio.
Akaanza kucontrol magari barabarani. Unaona? Unajua huyo polisi aliitiwa mbaroni na maafisa tena wa polisi.
Polisi kashikwa na polisi.
Polisi ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi.
Wa polisi.
Naam.
Yani ni polisi polisi yani.
Na polisi polisi. Ametoka kule Ukambani, na unajua tuseme his area of service ni kule Ukambani, lakini sasa yeye amekuja kule huku Nairobi ku control magari traffic ni kama tofauti.
County ni county tofauti. Na alikuwa amevaa uniform.
Sijui, I think alikuwa amevalia uniform.
Of course, I think
What do you think of that?
jamaa alikuwa amesota. Jamaa alikuwa amesota. Jamaa alikuwa ameenda jiji nini, labda anapiga sherehe kule. Jamaa akasota, akaona amebakisha miezi 2. Arudi ndani, arudi ofisi, miezi 2.
Akaenda kutafuta maokoto.
Hamna mshahara. Hapo jua wale maniga wajue kama wanabeba uniform saa zote mara mingi. Akaona uniform kwa bagi yake, akaona sasa nibebe tu uniform nikienda kule kutembelea ndugu yangu. Kutembelea ndugu yake, jamaa akaona mazee hii wiki ni ya pili, baki wiki kama tatu ni sote. Nifanyeje? Nina uniform hapa. Si silaha hiyo tayari.
I see.
Na kuna zile 50 50. Jamaa kalitinga aliaproni nini? Akapiga kofia, akapiga kiatu rangi, akaingia uwanja. Mimi mseni hela. Jamaa kamesota na nadhani alishikwa kwa sababu aliingia labda kwa territory yenyewe.
Eh.
Inaweza kuwa wale sasa kuna wale wanaokota hapo.
Oh.
Wewe umekuja kuokota, kuna mwenzako shika, huyu jamaa mbona huyu ni askari, mbona nani wa wapi huyu?
Mm. Eh.
Jamaa mbona ako kituo changu? Unajua tayari ile 50 ya asubuhi ya 50 50 zimeenda.
Mm.
Unaona?
Tuseme umemkanyagia, si?
Umemkanyagia. Kama anavamia, amemfumania.
Lakini si nini, si ni sawa tu because hata nini kipaumbele chao huwa ni utumishi kwa wote.
Then me think
Si wewe unasema ni utumishi kwa wote?
hiyo ni nini naongea hivyo?
Eh, lakini jamani kama nini hakukosea ama?
Unajua? Hakosea.
Ah.
Hakosea.
Ah.
Shida ni aliingia kwa maeneo yenyewe bila kuambia, oh bana, mimi nataka angalau nipate pia kati langu la leo. Sasa wale maniga ni wivu. Wakasema huyu jamaa anakula hela zetu. Hai.
Eh.
Hivyo ni vyetu. Sasa nadhani ni wivu. Wale jamaa akasema huyu jamaa hatuwezi muacha. Acha tuende naye ndani bana, anatuharibia kazi. Lakini sidhani kama kuna kosa lolote. As long as alikuwa na control traffic, angekamatwa akifanya wizi, akitekeleza wizi, hapo mimi naunga mkono.
Mm.
Lakini alipatikana kwa kazi, tena ni kazi, ni nchi yetu. Of course sidhani kama kuna mahali inafaa kukubali kwamba bana wewe unafaa kama ni Kilifi ni Kilifi.
Mm.
Mimi I think kama wewe kwa sababu ni mwanahabari, ukienda Mombasa ama ukienda Nairobi, ukienda Nakuru, hufai kufanya kazi.
Mm.
Si unafanya?
Inafanya kitu ka
Press card yako ama ID yako inakuruhusu kwa sababu wewe ni Mkenya.
Mzima mzima.
Wewe ni national, wewe ni national, wewe ni wa Kenya. So I think the thing is, I don't think there's a problem.
Mm. Mm.
I think walikosea tu, nadhani ni jamaa tu aliingia kwa maeneo yao, kwa territory yao.
Mm.
Ule jamaa akajua huwa tunaingiza 1500 kwa jioni, leo tutaingiza 800. Hiyo 700 inaenda wapi? Inaenda na huo mniga.
Yeah.
Haya, wewe bwana, kopro.
Eh.
Pingu ndani. Of course najua aliachiliwa, huwa hawezi pelekwa kotini.
Wewe umeshawashikwa na polisi?
Ah, mimi haya nakamatwa.
Mm. Ulifanya?
Kwa time tutoka kazi, tuko hapa tumekaa na maniga zangu tunapiga story tu.
Mm. Mm.
Kuna kuna msako msako hivi.
Naam. Hapa Malindi hapa.
So kuna Malindi hawa sio ni tumtulia tu, alafu hawa maniga wakaja.
Mm. Mm.
Maafisa wakaja, walikuwa wameshika vijana wengi sana.
Naam.
Wameshika mikono vijana wengi sana.
Mm.
Wanawapeleka. So wakaja wakatupata pale, wakatuuliza wewe vipi?
Inakuwaje?
Vitambulisho viko wapi?
Mm.
Tulikuwa tumekaa tena nje kwetu, tena nje. Hapo nje kabisa hapo.
Mm.
Ah, ndio mimi nikawa namwambia bana vipi? Bana unajua sisi tukitoka nje hatuwezi beba ID, hatuwezi ka ID kwa mdomo.
Mm.
Nikamwambia hivyo. Kwa sababu hapa ni nyumbani. Hapa nje tukitoka nje tuka ID kwa mdomo au tuweke wapi?
Ulikuwa unaongea vibaya mzee.
Ah, si kwa ubaya, kwa sababu niko uko kwa hapa kama mtu aje hapa sasa kwambie wewe hapa kwa ndani, hapa ndani. Akuitisha ID hapa ndani kwa nyumba yako ndani. Hiyo si dharau.
Hapo sikumjibu kwa ubaya, nilimjibu kwa ujeuri kwa sababu mwamba alikuwa ko hivi, yani mlevi. Na iliniudhi sana. Tena amebeba mchuma.
Ako tungi.
Aya, ako tungi amebeba mchuma. So ni hiyo time ameenda akaja akanikamata nini na nini. Ila Mungu naye sio adhumani.
Mungu sio Njoroge.
Mungu sio Njoroge, bahati. Kaenda enda hivyo lakini hatukufika ndani.
So walikuachilia?
Ile siku honga.
Ah, mimi nimewashikwa tu mara moja.
Kahonga ile siku.
Ah, siku nadhani nilihonga.
Unaona sasa.
Unajua niliwekwa ndani.
Baadhi ya watu ambao mnaangusha nchi. Watu kwa mbali wajui.
Ah, ilibidi sana nihonge bwana. Unajua hizo enzi nilikuwa na wajibika sehemu fulani. Nilikuwa nafanya kazi ya kusaga mahindi.
Ulikuwa unasiaga? Kwa ile nini?
Kwa mashini ya dadangu.
Oh, ile ya nini? Ile ya kisasa ama ile ya
Hiyo. Ile natumia petroli ile.
Ile mpaka ugurumishe.
Hiyo.
Ataka nguvu ile.
Nilifanya kazi hapo kiasi cha haja. Bana, sasa ilikuwa kitu kama saa 8 saa 8 hivi. Sasa huo wakati nilikuwa napumzika, napata siesta. Unajua siesta? Ule usingizi wa saa 8. Saa 8 hadi saa 9 hapo. So unajua ikifika tu majira saa 8 hivi unapata kama idadi ya watu ambao wanakuja uwahudumie wamepungua.
Inapungua kidogo.
Inapungua. Ikifika tu saa 10 hivi imepika. Sasa between kitu kama saa 8 saa 9 hapo nilikuwa nalala nyuma ya room fulani. Ilikuwa ni room, ilikuwa ni room kama hii ya mabati. Kuna mashine hapo na hivyo vitu vingine. Alafu kule nyuma kuna ka cube ka room nyingine nusu ya hii.
Kama ka store hivi.
Kama ka store. Sasa kule kulikuwa na kitanda.
Oh, nice.
So nilikuwa napiga usingizi kule.
Okay.
Alafu kuna kitu huwa wanaita dust coat.
Naipata ile ya white ile kama
Hiyo white. So hiyo ni lazima uvae kulingana na watu wa health. Sasa So nilikuwa nalala dakika kidogo nikasikia mtu amegonga.
Oh, yeah.
Tang tang tang. Sasa unajua mtu akigonga hivyo, unajua kuna mteja amekuja anataka umuhudumie.
Unajua 15 ndio hizo zimeingia.
Mimi nikaamka tu kimpera mpera. Alafu jamaa akaniuliza kuna mahindi? Nikamwambia ndio ya kusaga. Sawa. Niekee kilo ngapi? Kilo 4. Naita gorogoro kuna
Najua kasuku.
ni Kuna kasuku fulani. Hiyo ni moja huwa ni 2 kg, sio?
2 kg.
Sasa mtu akisema 4 kg inamaanisha mbili.
Mbili.
Nikaeka fu, nikagurumisha mashine. Na unajua sijavaa dust coat.
Oh, kwa hivyo tu umetoka kule haraka haraka.
Niko tu hivyo kimpera mpera tu hivyo. Ikaanza cheke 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 cheke. Akaniambia hebu zima. Sasa najiuliza we vipi?
Ndio uko katikati na nizima.
Nizime na hata sijamaliza. Akaniambia zima. Niambia njoo, nikaenda.
Una health, nini?
Wakaniambia Health certificate ime expire.
Health certificate expire hiyo.
Wakati huo pia umetuhudumia bila kuvaa nini dust coat. By the way, unajua hiyo nini? Kuna jamaa fulani US ni kama atafungwa kwa kitu kama miaka 75 hivi.
75 years.
Alienda kununua pizza, imenikumbusha hiyo story. Hiyo story nitakupigia baadaye. Jamaa alienda kununua pizza. Akifika pale akapata kama yule ambaye anatayarisha pizza hajavaa gloves.
Ako hivyo hivyo.
Ako tu hivyo hivyo. Alimpiga risasi za kifua.
Kwa sababu tu amemuuzia lakini hajavaa glove.
Akaua mhudumu bana. Sasa jamaa ametiwa mbaroni.
Sasa ametiwa mbaroni yeye sasa.
Sasa mimi naye sikuwa nimevalia nini dust coat eh?
Na license ime expire.
Ile pia ime expire. So nilikuwa na operate tu kimpera mpera. Napiga tu miamala kimpera mpera tu hivi.
Shortcut shortcut. Ukumbuki. Ukumbuke kuna afya lazima.
Nilikuwa napiga tu kiwizi wizi. My friend, nikaweka ndani ya gari. Ndio ilikuwa first time yangu kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi. Nikawekwa ndani, nikapata watu wengine pia ndani ya gari.
Umekamatwa, unawajua?
Gari la polisi. Wale ni wale ambao walikuwa wanauza chang'aa, wengine ni wanywaji.
Oh, so ukawekwa ndani na hao.
Tukaingia ndani ya gari, ile gari la polisi. Kitambo kule Nairobi walikuwa wanaita Murungaru.
Murungaru.
Hilo gari. Unajua lile gari la polisi?
Nalijua.
Linaitwa kitambo lilikuwa linaitwa Murungaru. Check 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 hadi police station. Kufika police station tukakuwa processed, nikaulizwa, nikaambiwa toa viatu, nikatoa. Toa mshipi, nikatoa.
Ukatoa.
Kauliza uko na pesa mfukoni? Nikamwambia hamna. Akaniambia Kiswahili sanifu lakini ingia ndani. Kiswahili sanifu lakini Kiswahili kali mzee.
Kiswahili kali lakini umeweza ila tuende lakini ila
Kiswahili chako kimeenda skuli. Kaambia Kiswahili sanifu lakini ingia ndani.
ingia ndani.
Ingia ndani. Nilihisi kudhalilishwa mzee.
Yani
Nilikaa pale kwa kitu kama masaa 2 hivi. Kumbe ile gari la polisi lilikuwa linaenda stesheni ya maafisa wa polisi pale, kuna jamaa fulani wa bodaboda akaniona. Unajua alikuwa anajua sistangu. Sasa yeye akaendesha bodaboda, alikuwa anaendesha hizi bodaboda za kitambo, baiskeli Black Mamba hizi.
Nazipata baiskeli Black Mamba hivi
Jamaa aliendesha Black Mamba juu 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 juu, akafika kwa sistangu akamwambia, "Eh bana, nimeona ndugu yako." Kwa umemwona wapi?
ameenda ndani,
Ndani ya gari la polisi. Ni kama jamaa
amekamatwa
wameamua kumbania. Si unajua alikuja baada ya masaa 2. Nilifeel tu ni kama the whole year. Niko tu pale ndani na niko pale ndani na watu wanatisha mzee.
na watu wengi wengine yani, kwa sababu mnajua kwa seli mnaweka watu wote, hata kama ni muuaji hapo, mwizi hapo, mlevi hapo,
Yeah. Hapo hapo. So pale unakojua pale kuna ndoo ama buckets, kukojoa ni hapo tu.
pale pale haja kubwa pia hapo,
Haja kubwa pia hapo. Aibu peleka kwenu.
kwa hakuna kujificha.
Hakuna kujificha. Pale hamna faragha mzee. Unajitokeza tu kimpera mpera kwa ajili wanasema mwenye haja huwajibika huenda choo, sio?
Yaani unaenda unapiga shughuli yako fresh. After 2 hours ukakuja ukatolewa, lakini
After 2 hours sistangu alikuja akanitoa. But I believe kuna certain amount of money walipeana.
of course, hawezi toka hivyo. Mwanzo ulikuwa umevunja sheria kubwa pia.
So ever since then sijawahi shikwa na maafisa wa polisi.
And I think kando na polisi, I think hapo unasema kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wana kama hivyo, kuvaa gloves, kuvaa hizo madust coat, kuvaa nini. Kwa sababu hata kuna kama mpishi nasikia mpishi sijui mpaka avalie sijui ni kofia fulani sijui nini, avae pia hivyo.
Aha.
Na popote unapoenda hufai kuhudumiwa na mikono. Mtu hafai kupatia hata unaweza enda hata mahali kwingine hoteli za huko sometimes.
Si leo kwa restaurant.
Unaona anakutolea na mkono hivi, anakuletea hivi.
Leo nimeenda kupata nini kiamsha kinywa, breakfast. Ah, bana. Wameshatuletea, ilikuwa ni majira ya saa 5 hivi, na jua lilikuwa linawaka, jua la Malindi mzee.
Noma.
Tuko pale mimi na binamu yangu na jamaa fulani pia mshikaji wetu, beshte yetu bana. Tumeingia pale kwenye mgahawa. Mwanadada fulani hapo akatuletea maji baridi, ametoa kwenye jokofu ama kabati baridi. Akatuletea glasi pale, tukanywa yale maji. Alafu baadaye akasema tu niwasaidiaje? Nikamwambia we hata ungeuliza tu niendelee kuwasaidia kivipi, kwa ajili already umeshaanza kutuhudumia.
Ushaleta mali tayari.
Akasmile tu, akachapa bonge la smile.
Kafikiri labda mnamchezea, mnamtania mtania.
Ni kama tunaweza kuwa tunamtania ama mmoja wetu anaweza kuwa anamvizia, unaelewa?
Jamaa na mind bana.
Kitu kama hicho. So akatupa maamri, alafu tukaitisha chai pia. Hawakuwa na chai ya maziwa, akatupa chai rangi. Mi nikawaambia since kuna joto jingi, mi sitakunywa chai, niletee Coke baridi na maji na maamri. Sasa kabla alete maamri, nikaona kama nagusa kichwa hivi, nafanya hivi. Sijui alikuwa na sijui alikuwa anapanguza nini.
Ni joto, kuna joto. Nywele joto nini, kuna joto.
Na unajua alikuwa anafanya hivyo na mkono wa kulia. Na huko ndo najua, huo ndo mkono ambao najua alikuwa anautumia kuchukua nini? Maamri akitia kwa sahani, unaona.
Nenda akakaba hivi.
Saa hata mimi siku mind, nisema tu alhamdulillah ni sawa, it's okay. Hamna noma.
Ah, ila mimi sipendi hivyo bana. Mimi sipendi hivyo. Na of course na si maringo, iko hivyo, iko given kwamba huwezi hudumia mtu kwamba hata kuna mtu mwingine anakuletea chai hivi ama maji, ameshaweka kwa kombe alafu ameshika hivi, alafu kidole kimoja nusu kiko ndani ya maji, unaelewa?
Naam. Kiko ndani ya maji.
Alafu yakuletea, alafu kaangalia ile kucha pia, hata kama kucha ni safi bado sio poa, sio adabu. Na hizo ndio vitu ambavyo watu wengi huwa wanakosea, na sio hapa, Migahawa kibao sana, kwa hivyo jamaa hawafuati hizo sheria.
We tuseme kwa mfano kama umeingia kwa restaurant ama mgahawa, huwa unazingatia nini na nini na nini?
Ah, mimi mwanzo ni usafi. Mwanzo mimi nikiagiza nataka nijue kile chakula kinaletwa vipi.
Mm.
Mwanzo mimi napenda wale ambao wanakuleta chakula kistaarabu, kwamba amekuja ndio imewekwa vizuri, imepakiwa, imekamatwa hivi. Kuna ile beseni sijui ni nini, huwa wanashika hivi.
Mm.
Chakula kiko hapo hivyo.
Mm.
Au nataka chakula, mimi napenda chakula ambacho najua. Mimi siagizi vyakula ovyo ovyo vya waweza agiza chakula ambacho najua kilipikwa jana, jioni, asubuhi, nini na nini.
Mm.
Mimi nataka chakula ambacho najua ni cha kisasa na yaani mimi nina maringo sana nikienda hoteli sana.
Mm. Mm.
Mimi chakula ukiniletea nikikiangalia hivi mimi basi nakipima. Mimi nakuangalia chakula hivi nakipima nakwambia bana hii food hii food
Lakini naamini si maringo ya kuwadhalilisha wahudumu eh?
Si kuwadhalilisha, no, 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 mimi siwadhalilishi.
Kwa ajili kuna mtu alikuwa anasema kuwa tuseme kwa mfano kama unamchumbia mwanadada yote, ya kwanza mpeleke mgahawa ama kwenye mgahawa ama hoteli yoyote, na uangalie jinsi anavyo react to waiter and waitress.
Siwadhalilishi kabisa.
So the way you react to waiters and waitress, it will tell a lot about your character.
Karakta zako. Of course, mimi hata si I don't even react kwao.
Mm.
Mimi si react kwao.
Mm.
Mimi chakula vile kitaletwa hata sitamwambia. Sitataka kumwambia kwamba wewe bana, wewe unahitaji vyakula bana, mbona una gloves, mbona una nini?
Mm.
Mimi hujifanya tu, nitajifanya, ila mimi nitakuwa nimejua hapa, nimejivuta sikio bana, kesho huyu mtu asirejei tena hivyo tayari. Lakini si mind, lakini ukionyesha pia dharau, kuna vile atakuja pia kuja kuweke hivyo hivyo kiwiziwizi.
Hey. Mm.
Ah, hiyo nitampachika. Nitamuuliza swali bana, vipi wewe leta food kistaarabu bana, nalipa.
Naam. Mm.
Mpaka unisikize bana, naleta chakula vizuri, lete hivi, lete chakula kizuri.
Mm.
Usilete chakula ambacho kimelala. Ah, ujaona kula ukala sima, ukaletewa sima, ukiangalia sima hapo kuna layers mbili.
Kumbe ni kiporo. Mm.
Ukaona kuanzia hapa hivi ni black black kimpango hivi, kuanzia huku ni white white hivi sana.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Unaona? Ukikula hivi sehemu zingine ni ngumu.
Mm. Kwa hiyo ni kiporo ambacho kimepashwa eh?
Kimepashwa alafu kikaongezwa unga kidogo na nikapiga pigwa hivi na nini, unaona? Lakini tayari kwa kimelala, kimekauka na wamekuwa na haraka, hii ingine haijachukua muda, kwa hivyo haijashikana.
Ah. Mm.
So iko hivi. So kila ina layers hivi.
Ni kama iko na layers kama pizza.
Unaona? Exactly. Kuna layers kule unasikia unakula unasikia nyepesi, ingine ukiuma unasikia
Mm.
ah, noma.
Mm.
Sitamani.
Tukimalizia malizia, kuna mzee fulani anaitwa Mzee Makosa kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mzee Makosa.
Sasa mzee huyu alikuwa anafanyiwa interview na Dar24. Kuna station fulani huwa analifagilia sana. Hiyo station inajulikana kama Dar24.
Okay.
Sasa Dar24 Media wakafanyia huyu mzee interview. Sasa huyu mzee alielezea kwa mapana na marefu jinsi amesumbuka, yaani ni kama alifilisika, na hapo mwanzoni alikuwa na mihela kadha wa kadha. Sasa Diamond Platnumz akaona interview ya huyu mzee na ni kama aliguswa kulingana na vile huyu mzee alikuwa anasimulia maisha yake. Yeye alikuwa anasimulia bwana kwa uchungu mzee.
Alikuwa anasema yaani, kwa ufupi alikuwa anasema alikuwa na hela sana.
Huyo mzee si ati alikuwa na hela sana, ni maisha kiwango cha kadri tu.
Okay. So alikuwa akielezea tu maisha yake.
Ni kama tu sasa wewe Shampuzi hivi vile uko na fresh podcast hivi, alafu baada ya kitu kama miaka 2 nisikie Shampuzi siku hizi ni chokoraa kule sehemu za Mombasa. Sasa unajua hapo nitakuwa najiuliza kwani kuliendaje?
Yeah, kuliendaje ya sure.
What happened? Where did the rain start beating you? And what are those things that you are not doing right? Unaelewa? Sasa Diamond akacheki ile interview, akaguswa sana, akaita huyo mzee, akampa milioni 10
Wow. Za Tanzania.
za Tanzania.
Ya, milioni 10 za Tanzania hela kama ngapi? Kama elfu kama
Milioni 10 za Kitanzania. Aha, sijui kama niko na calculator hapa. Milioni 10, si ndio? 10 million. 1 2 3 1 2 3 divide by, ni kama a half a million ya Kenya, 500,000.
Hela poa.
Hela poa.
Hela nzuri. Hizo ni pesa nyingi.
Yes.
Hizo ni pesa nyingi sana.
Niliona kama huyo mzee ameshukuru sana, alikuwa pale na mke wake.
Na huyo jamaa alimfanya interview huyo wa Da 24.
Okay.
Lakini sasa jana pia nikasikia story story hivi, Harmonize pia anataka kukutana naye
Amsaidie pia.
amsaidie pia.
Mzee kapata bahati nini?
Ah, mzee kapata bahati mzee.
Kwa sababu of course hiyo ni kama ni bahati hivyo kimpango bana.
Wanasema bahati ya mwenzio usiulalie mlango wazi.
Usilalie mlango wazi. Ni kama vile kama huyu jamaa Brandi Malongo, huyu jamaa alikuwa mrefu
Huyu jamaa mrefu eh.
na yule mwingine wa Bungoma.
Kulikuwa na ndugu yake pia. Walikuwa wanafanana mzee.
Bungoma. Walikuwa wanafanana lakini walikuwa wanapigana.
Walikuwa wanapigana.
Yaani kwamba huyu alitoka huku akakuja anataka pia yeye apate deals kama vile huyu Brand alikuwa anapata deals mchongo. Huyu Brand alipata michongo kibao sana. So huyu jamaa akawa anasema mimi pia nimekuja Nairobi pia nipate hizo deals kama hizo hizo. Lakini hakuzipata. Kwa maana ni bahati. Na 500,000 ni pesa poa. Pesa poa.
500,000 is a lot of money.
That's a lot of money. Hiyo ni pesa nzuri sana.
So huyo mzee kama anaweza wekeza tu vizuri, maisha yake tanyooka eh.
Anaweza rudi tena, anaweza rudi mahali tena, anaweza rudi na ukubwa sana.
Hata anaweza bounce back vizuri sana.
Of course yupo na Harmonize maybe pia, of course pia
Harmonize pia atatoa kitu. Harmonize pia anaweza toa pia the same. Sasa kwa ajili unajua sasa ni ushindani.
Harmonize anatoa zaidi. Harmonize anaona akitoa zaidi, utaona anatoa zaidi.
Anaweza toa zaidi. Yaani amfunike nani?
Sasa unajua hiyo ni story kubwa sana.
Diamond.
Hiyo itakuwa story kubwa sana pia Tanzania na duniani.
Ah.
Harmonize katoa zaidi ya Simba, Tembo katoa zaidi ya Simba.
Astaghfirullah.
Ona.
Ha?
Tembo kamzidi ya Simba, yani Tembo kamzidi Simba.
Tembo katoa zaidi ya
Ona Tembo macaption hayo utasikia matitle, Tembo kamzidi Simba.
Kamzidi Simba.
Jamaa anajua kamzidi kivipi bana, kihela ama kamzidi kihela.
Inakuwaje? Inakuwaje?
Of course jamaa lazima kwa sababu pia ni game na as much as pia anamsaidia pia yeye mwenyewe anamsaidia kwa sababu pia anataka pia biashara zake zipanuke. Of course pia Diamond anataka pia watu waseme bana, Diamond kafanya hivi.
Yeah.
Na kuna wawekezaji zaidi pia wanakuja kwa Diamond pia hata wakampatia zawadi hata zaidi ya hiyo 10 million, unaona? Kwa hivyo pia ni njia pia ya kibiashara, lakini Harmonize utaniambia lazima jamaa atatoa zaidi ya 500,000. Atapiga milioni 20 huyo.
Harmonize aliachana na mpenzi wake bana. Na unajua sana sana watu wanasema kuwa ile hali ya Harmonize kuzinguana na wapenzi wake ndio sasa akiwa katika hali hiyo ndio jamaa sasa huwa anatoa hits.
Niliona.
Hits after hits.
Nadhani kuna watu wako hivyo. Kuna watu ambao wakiwa kwa mabaya, wakiwa wanapitia changamoto ndio wanakuwa serious, ndio wanafanya uandishi, hata kama na uandishi vitu vyovyote, yani kama ni kazi bana, anakuwa poa, yani anajituma, anaamka mapema, anakuwa ana make sure kazi inaenda vizuri.
Lakini Na uandishi.
Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya changamoto. Sasa inaweza kuwa ndio maana mwamba Harmonize kila time anatoa hit, hit, hit after hit baada ya kuacha, kwa sababu sasa wakati yako na ndo akili zinafunguka.
Unajua nini? Kwa ajili ya kwanza alikuwa kwenye mahusiano na nani? Watu wengi, Wolper, Sara, alafu Kajala, alafu ndiye akaingia huyu Poshi Queen, huyu amemwacha.
Ya Poshi Queen.
Na unajua kuna wengine pia wanasema ni kama kuna uwezekano wataweza rudiana na Kajala, lakini unajua Kajala umri wake umekwenda sana kumzidi Harmonize.
Ila siku hizi jamaa hawaangalii umri.
Hmm?
Siku hizi jamaa hawaangalii umri bana.
Wanaangalia nini?
Wanaume wanaangalia, baadhi ya wanaume wanaangalia mafanikio sasa hivi. Wanaume hata wanamwangalia. Mimi nakwambia huku nje kuna wanaume wengi sana ambao wadogo sana.
Mafanikio gani? Na jamaa ndiye alimnunulia Benz.
Na ule Kajala pia amekuwa kwa game.
Ilikuwa ni Range eh?
Ule Kajala pia,
Kajala 1 and 2 zote zilikuwa ni Range mzee.
ila wajua Kajala amekuwa pia kwenye game. Amekuwa pia kwenye game na mabiashara zake pia. Hivyo ana hela zake.
Ah.
Alafu pia wakati wa mahusiano ndo zile gari zilikuja, wajua, na hakuna assurance kwamba zile gari zilikuwa zimenunuliwa. Itakuwa pia ilikuwa ni showbiz. Mimi nadhani ilikuwa ni showbiz tu, ni zile ma advertisement na nini na nini, makiki makiki nini.
Kiki tu.
Sasa hatuzioni hizo gari. Ama unaziona?
Hayo magari.
Hapo. Nadhani kama alibadilisha number plate ama nini na nini. Mimi nadhani ni kiki tu, ni zile tu makampuni yanakuja na kwambia bana vipi? Oya, wewe unaenda bana, mimi na jina bana, nataka nifanye kazi ya ambassador hii ya nifanye marketing kwa kampuni yenu. Nipeni magari, nipelekea ule mbibi yangu niseme nimemsurprise juu ya gari moja wa Kajala 1, Kajala 2, Kajala 3.
Ndio jamaa wanapiga mziki, lakini usije ukaniambia jamaa wanapiga mziki hivyo zaidi mpaka jamaa akakununulia renji tatu mfululizo. Renji moja unafikiri hela ngapi?
Ya hela ndefu mzee.
Sasa niambie renji tatu kwa mfululizo tu. Tena ni cash labda. Niambie ni cash hata kama ni milioni 10, sema milioni 10 10 10 10 10 10, milioni 30 za Kenya.
Naam.
Alafu wewe ukaenda ukatoa milioni 30 kwa account ukaiwekeza, lazima basi una zaidi na zaidi mabilioni. Lazima wewe ni Bill Gates basi. Bill Gates sawa, lakini wale ni showbiz wale. Ni showbiz hizo.
Ha? Ni showbiz.
Hawezi kuwa zilikuwa showbiz. Na pia Kajala pia anajiweza. Ni showbiz.
Lakini nini, hata kama unasema ni showbiz, Harmonize huwa ni mtu kama amependa amependa zaidi.
Yeye amependa.
Alafu pia ukimwangalia ni mtu huwa anapenda vitu vizito vizito vizito, yani heavy vehicles, eh?
Heavyweight.
Ukiangalia wale wanadada ambao ameingia nao kwenye mahusiano, yule ambaye anaweza sema sana sana kimwili hakukuwa vile ni Sara yule mzungu.
Yeah, by ni sawa.
Lakini Wolper ukimwangalia alikuwa ni bonge, alafu amebeba, alafu pia ni mrembo ambaye ni mrembo wa kupigwa mfano, eh?
Amebeba.
Kajala pia the same, ijapokuwa umri wake umekwenda pia alikuwa amebeba, eh?
Amebeba.
Lakini sasa huyu Posh Queen sasa ndiye alikuwa amebeba zaidi.
Zaidi. Wanasema uzuri wa nyumba choo.
Uzuri wa nyumba ni choo. Hata ameimba kwenye wimbo wake alisema kuna mara fulani alikuwa sema wewe uzuri wa nyumba sijui wacha niseme nini, uzuri wa nyumba ni choo.
Sio uzuri wa nyumba choo. Yani ambeba fresh.
Alisema uzuri wa nyumba ni choo na ulivyo nadhifu, sitaki nipate vidonda vya koo.
Yeah, sure. But I don't know, unavyosema jamaa anapenda sana.
Unaona?
Mimi nadhani jamaa anapenda. Jamaa nadhani yako tu. Yaani nadhani yeye anapenda tu.
Harmonize.
Yaani nadhani yeye anapenda tu vitu vizuri vizuri. Lakini yeye hapendi. Yaani yeye anapenda vizuri vizuri. Yaani akiona vitu vizuri anapenda.
Ama hivyo vitu vizuri ndio vinampenda, lakini yeye hawapendi.
Ah, hata sivyo. Ah, of course. Yeye anapenda, akiona vitu vizuri anapenda, alafu anasema mimi nataka kile. Alafu akikipata anakuja na anakaa nacho, anaona kingine kizuri kikubwa, ah, mimi nataka kile. Unaelewa? Ah, mna nini? Ni hivyo sasa. Yeye akipenda, kwa sababu of course wale mademu pia ni wafanyabiashara baadhi, na mademu wengi sana wanatamani sana pia wahusike na wajihusishe na watu kama hawa, wasanii wakubwa, watu wakubwa, ili pia wajulikane, biashara zao zipanuke.
Naam. Naam. Naam.
So of course akiona ule demu amebeba nini na nini, hata demu wako amekupa nini na nini, alafu akamzukia DM hivi, ah, demu anaangalia, da, Harmonize yani, ah, uongo bwana, Harmonize ameni DM, ah, poa sana Harmonize, can I get your number?
Ameni DM.
Kizungu ya Harmonize, can I get your number?
Yeah, can I get your name?
Can I get your number? Bongo class.
Bombo clutch.
Jamani, ndio hivyo. Anatuma namba 07 kaka kaka kaka, anatuma, anaona maana anazingua. Angalia, ndio ukweli, ni yeye, ni akaunti yake original. Anamtumia na alafu baadaye na vipi, can we have a date, can we meet na nini, waweza kuja sijui mansion yangu, ah, wana kama mchezo mchezo, unatinga status.
Can we meet? Njo unaweza sikia njo hapa Oysterbay, Masaki ama Sinza.
Exactly, unaona sasa mitaa mikali ya gari,
Mitaa mikali mzee.
Demu anakwambia wewe bana, bibi vipi, leo nilikuwa niko na marafiki zangu tunakutana sana, hamna. Anaenda kuhakikisha kule anakuta ni Harmonize kweli.
Da. Mzee.
Hapingi, hata kama hapendi, hata kama hapendi, yaani yeye hapendi yeye.
Noma, noma.
Labda ameenda kwa sababu anataka umaarufu na nini na nini, kwa hivyo anaingia pale.
Naam.
So Harmonize yani yeye si ati anapenda sana, anapenda sana kwa mahusiano. Yeye anapenda vitu vizuri. Haki ya Mungu, Harmonize ukimwangalia anapenda vitu vizuri vizuri. Sababu of course kama ameachana na Sara, ameachana na Wolper, ameachana na Kajala.
Wolper, Kajala.
Wewe na unakuta sababu zingine hazina msingi. Kuna sababu zingine za kutatua. Of course sababu zingine za kutatua, lakini mbona ina happen hivyo? Kwa sababu yeye bana, labda ule demu after amekaa naye anaanza akianza tu kumuumisha kichwa, hata akikosa hata siku moja anaanza kutumia labda kama hiyo sababu, ah, mimi bana, mimi siwezi kubali mahusiano kama haya, naona haupo serious na mimi. Ah, baby, si ni leo tu. Ila mwamba kwa jicho lingine kaona lingine, kaona gari lingine hatari inatembea, anaona ile range haiendi, anaona kuna V8 inapita pita pale, sio jamaa anaruka kwa V8.
Ah. Unajua kwa Wolper alikuwa anadai ya kuwa kuna vile Diamond alikuwa anavizia Wolper, ama sijui Wolper ndiye alikuwa anamtongoza Diamond, unaelewa? Na at the same time Wolper naye kulingana na vile alikuwa anapeana statement, alikuwa anasema kuwa Harmonize alianza kucheat na nani? Sara kuanzia Hadi Sara anampigia nini?
Hasara au Harmonize na Sara.
Inaitwaje? WhatsApp call, eh? Video call. Sara anapiga nani Wolper video call kama wako na Harmonize.
Ah.
Sara wako na Harmonize kwenye hoteli, alafu Sara anampigia video call ndio saa aone.
Aone. Noma, lakini noma. Na wanaume ni mtego mbaya huo.
Na mtego mbaya.
Hey, usitamani.
Eh.
Usitamani demu wako. Au kuna demu anakutaka. Au sasa demu anataka kunyang'anya akafanya hivi. Haya.
Noma mzee.
Sasa basi kama kuna ile story kama ya yule rafiki yako Kasipul. Kuna time kwamba trend yule msanii wake.
Kasipul.
Kasipul wakati alikuwa amelala, alafu demu amepiga selfie kwa kitanda hivi.
Ehe. Aha.
Alafu wakiangalia kichwa hivi. Ah. Hichi kisogo hichi.
Eh.
Hichi kisogo ni cha Kasipul hichi.
Kasipul eh.
Alafu anapost online. Eh?
Walikuwa wanatengeza ile sasa ile walikuwa wanatengeza kiki kuhusiana na nyimbo fulani.
Hiyo ya ngoma hiyo. Lakini hebu niambie ingekuwa ni serious.
Ah, noma hiyo. Hiyo ni noma.
Inakuharibia kazi vipi?
Hiyo inaweza kuchomea CV vibaya sana.
Aibu gani? Sasa afadhali hata huyo Wolper, huyo Sara alikuwa anapiga nani kwa WhatsApp call kuliko kupiga picha akaipost, kwa sababu wewe ndio utachoma sana. So me I think pia hawa mademu hata wakiwa na wakiingia kama huyo Wolper sasa, unaweza kuta anasema nani alikuwa anachita ni nani, lakini unaweza kuta pia akiwa alipoingia pia akawa sasa anatamani kuenda zaidi, aende kwa Diamond, kwa sababu Diamond ndio king sasa, ndio Simba.
Naam. Naam. Simba.
Na wanataka waende kwa sababu ya biashara. Kwa hivyo hawamind wala wanapenda vitu vizuri vizuri bwana, hata Diamond.
Kwa hiyo Simba na Tembo wanang'ang'ania demu, ama huyu demu ndiye anajaribu kuleta hali ya sintofahamu kati ya Simba na Tembo.
Angalia demu. Ni wote wako jangwani, lakini nadhani demu ndio alikuwa anaenda kujaribu pia Simba.
Wote wako jangwani.
After amekuja huku kwa Tembo, akaona Tembo, Tembo sio mnoma sana, sio mfalme wa jango.
Ah, unatisha mzee.
Kuna mfalme wa jango hapo. Haya, twende.
Ha?
Demu ana wale mademu wanajua wanachofanya, wale wanafanya biashara, wale wanatafuta hela, wale wanatafuta ma connections makubwa.
Noma mzee.
Kwa sababu tayari akionekana bana na Diamond tayari leo bana demu Diamond.
Naam.
Wewe unajua tayari pia ni kama Diamond, ukipita hapa utapata respect nini na nini.
Yes. Na hata mabrands zitakuwa zinamfuata vizuri.
Biashara zako zita brands, exact. Brands zinakufuata, sio unazifuata, za kufuata, unaelewa?
Naam.
Kwa hiyo jamaa wale wanatumia zile kama tactics za kutafuta mihela, kutafuta nini na nini. Kwa hivyo ukiona anaingia kwa mahusiano na wewe, hajaingia kwa sababu anakupenda. Na pia Harmonize na Diamond wanajua hawa jamaa hawatupendi ni kwa sababu maarufu.
Ah, umaarufu.
Kwa hiyo sisi ndio maana wanaangalia, huwezi muona wasanii kama hawa na mademu hivi hivi. Wanatafuta kama Harmonize, huwezi muona umeme, huwezi muona na mtu hivi hivi, ajua kwa hivi flat hivi. Yutafuta libonge ndio enjoy, kwa sababu anaangalia vitu vizuri, kifaa hiki nachukua, unaelewa?
Bonge la kitu. Naam. Ah, naam.
Kwa hivyo kazi yao ni kuchagua kitu kizuri, wakichoka wanakitema, alafu wanasema next, next patient with the same same disease.
Aha.
Hivyo sasa hivi
Akuja pate huduma za kiafya.
huduma za kiafya hizi tunasonga hivi.
Aha. E bana, tumepiga longalonga za hapa na pale na jamaa ambaye anajulikana kama Shaban Francis. Ni muasisi wa podcast ambayo inajulikana kama Fresh Podcast ndani ya gatuzi la Kilifi, maeneo ya Malindi ama gatuzi ndogo la Malindi. Ni jamaa ambaye namfagilia zaidi, jamaa mwenye sifa kibao, jamaa ambaye anajielewa zaidi na anahakikisha kuwa mambo yako sawa. Kwa hiyo usisahau kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kama Fresh Podcast na Shaban Francis, na vile vile kwenye mitandao mengine ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Sisi pia tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Muhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi. Na vile vile ukiwa kule mtaani, vijiweni, magetoni, na vile vile ukiwa kule ukipiga tu mishe zako kwa utaratibu tu, miluzi kwa wingi, na vile vile milundi pia, usisahau kuwajuza wenzia ambao wanataka burudani ama mdahalo pevu kama huu. Ni ndani ya Fresh Podcast na Habari 254 TV, na upande mwingine pia tuko na Bonga Tube. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.